Si wa kushikilia tu, lakini hajai kuja kwa nyumba.
Bro, tulia kwanza.
Kumpasua huyu mtu. Kwa nini anaongea, kwa nini anadanganya alafu anafika hapa anaanza
Wewe kwani hujapata mzungu huko nje? Huko hivyo hujakuwa na mtu?
Madam, I went there to struggle for this family.
Sijakataa, lakini hii miaka
I went there, I'm going through a lot because of you people.
Sijakataa.
For you to get something that you are getting on the table. Then unaniambia mimi sikupata mzungu, eh? Eh?
So hapa tunaongelea.
Yes.
Ala.
Yeah, I missed you too. Who are you? Yeah. Umekumiss, karibu. I'm here now in Kenya. And my wife.
Iko wapi ba?
Back.
Back iko?
Ziko parking already.
Wapi Parking?
I'm parking. Yeah, just around, there's no problem. Don't worry about it. Wangu wenye niliacha nawakumbuka vizuri na nilikuwa nimekuja nikiwa nao kwa macho yangu picha na waona ndio hao wewe na watoto wangu watatu. Mimi siwezi kana mtoto wangu mimi bana. Huyu si wangu. Nataka kuniwekea maneno wewe. Na hii kiumbe ingine umekuja naye mimi sijui.
Kwani mama, dada ananiita mimi ni kiumbe?
Ako na madharau kwanza.
Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power? So watu wangu, tulikuwa tunafuata location ya wife, na location inatuambia ni hapa. So this is to mean ni hapa ndani.
Hapa.
So nataka Hapa ndio wamekuja.
Hapa ndio wamekuja.
Pole sana for what happened at the airport. Najua inaumiza moyo sana.
So painful, man.
Yeah, acha nikuwekee hii.
So painful.
Tumeenda tumefika kwa nyumba yako ya kwanza.
Huko mbali nilikuwa nalipa, sasa najua huko ndio walikuwa wanakaa.
Kumbe walihama.
Yeah. So kuna maana nilikwambia kuna kitu fiche.
Kuna kitu fiche. So let's get in tuone ni nini exactly. So watu wangu, najua nobody is seen here. Kuna mtu hapa ndani.
Kama si.
Lakini simu yake.
Eh, ni kama kuko ndani.
Hiyo imetuleta mpaka location hiyo simu.
Kuko ndani.
Watu wangu, tumefika. Exactly ni hapa.
Ni hapa kuna bag.
Look at the bag, alafu pia kuna kitu.
Kuna kitu.
Watu wangu, hii ndio mama alikuwa amevaa kwa airport.
Yes, ndio hata bag ya mtoto ndio.
Bag ya mtoto. Na mtoto anatembea na bag.
Si ndio?
Kwa nini mtoto anatembea ushauri?
Si
Watu wangu, mtoto anatembea na bag.
Na bag. Kuna nini imefichwa hapo na sawa tu.
Nimeingia mpaka na viatu huku ndani, watanikimbiza.
Kama wamejificha wametorokea huko.
Wa, wako mahali penye hatuwezi wapata.
Ni ujanja hii si fiti.
Hodi. Tunabisha hodi tukiwa ndani. Mambo? So huku ndo mmejificha?
Si eti tumejificha.
Haya, kujieni basi tuongee kidogo. Tumekuja tu kuwatembelea, tuna ubaya. Mnashangaa tuko ndani ya nyumba. Hali ya kawaida tu. Tunaweza keti kidogo.
Niko na maneno. Tukae ama tusikae?
Unaruhusiwa kukaa?
Acha tunaweza tunakaa kwa wenyewe, tuwezi jua. Matujui kunaendaje huko.
Unaogopa? Si wewe ni babako?
Unajua aje tuko huko? Unajua aje tuko huko?
Ah, hivyo tu.
Ile nyumba yenye niliwaachia mlikuwa mnakaa, kwa nini mmetoka bila kusema? Because you have gone there, hampatikani huko.
Tulihama.
Kuja, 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 kuja ukae hapo. I want to rule something here.
Okay. Mlihama. Kuhama si shida. But why could you not explain to me or tell me that you want to do that? Because I've been the one nimekuwa nalipa hii nyumba. Mbona unafanya vitu namna hii, namna hii, unaficha ficha vitu? Is that the right way? There's something you are hiding. Because if mimi nikupigia simu na niambia watoto wako bedroom, I knew you were still in the same same house. And even the rent nilikuwa natuma ilikuwa ya hiyo nyumba 3 bedroom.
So, ulikuwa unawalipia nyumba ya 3 bedroom?
Yes, every month.
Pesa iko inatosha juu ya school fees, mahitaji, unajua tuko na mahitaji mingi.
But how much money have been sending to you?
Na saidi yako watu wa kwetu pia.
Imagine huyu mwanamke namtumia 100,000 every month.
100,000.
100,000.
Na anasema haitoshi nyumba na school fees.
Nyumba ni 25,000.
Sasa hiyo 100 wewe niambie, watoto ni watatu, school fees na patamu nalipa 25 each.
25 nini?
Thousand each per term.
25,000, eh?
Okay, let's calculate.
Yes.
Eh, per term.
25,000 per term.
For
Hata haitoshi.
Term ni how many months?
3 months.
Ni 3.
3 months. Ndio.
Yes.
Na one month unatuma 100,000.
100,000.
So kumaanisha ukitoa 75
Yes.
Na kwa nini mnafuatilia?
ishalipwa fees.
Si pesa mtu akitumia mtu anajipanga, na najua hiyo pesa ndio inaweza nitosha kuishi kwa hii nyumba.
Kuongea hivyo unajua kuongea juu si unatafuta.
Hapana, si eti si mimi wewe ndio ndio unatafuta, but si mimi ndio najipanga na watoto.
But we sat down when I was leaving, tukafanya budget. You told me that your budget was coming to 80,000.
Sijakata.
I gave you 120,000 on top for other things to do.
Sasa na wewe hujui maisha ilichange.
Madam.
Sasa hivi vitu zimechange, si venye tulikuwa hiyo wakati.
Okay.
Hii miaka yote umekaa unafikiria uchumi haipandi.
Okay. Fine.
Uchumi iliharibika.
Okay, it's okay.
100K ni kidogo.
But ile kitu ungeweza fanya tu, si ungeniambia kwamba mnahama. No, from 3 bedroom we are here.
This is a one bed.
Mmetorokea hapa.
Hii ni one bed.
Tumebidi to track tujue mko hapa. And then, okay, before tuende mbali. Niletee watoto wangu niwaone hapa. Where are my kids?
Eh?
You told me that they are here.
Watoto wanacheza.
Call them. They have phones. Call them.
Hawakuenda nazo, kwanza ziliharibika. Hazifanyi.
You see? You see this woman? You see? You can learn something here.
Something is wrong.
So, mimi nimeenda kuwatafutia. Is it so? I'm struggling day and night to make sure you have a good life. But you here, mnafanya vitu zenyu tu. Mimi kukuja unaniletea huyu. Mtu mwenye mimi sijui alitoka wapi. And wewe kwanza toka hapo uende ukae huko. Usinipandishe hasira. Huyu kwanza huyu uta explain. Now here, mbona huyu hajaenda kucheza na wengine?
Yule baba yako huko.
Huh? Usinipandishe hasira tafadhali.
Sasa na wewe
I'm trying to cool myself. Eh? Don't try to push me to that end. Huyu ndio umekuja na yeye huko.
usiaibishe mtoto.
Umekuja umefika hapa tena unanionyesha huyu. Kwa nini huyu haendi kucheza? Wale ndio wanaenda lakini huyu.
Ama hawezi. Ama yeye ako na ulemavu ya mchezo.
Can you please, you are a grown up. Tell me the truth.
Watoto wako.
Wako wapi?
Watoto wanacheza huko nje.
Wapi?
Unajua huyu ni venye ananga mambo mingi. Ndio maana anapenda kushinda na mimi. Na nyinyi kwanza nyinyi au umewatoa wapi?
That's none of your business. Just tell us what is on the table.
Wewe ungekuja tu peke yako tuongee maneno yetu tusuluhishe.
Tuongee nini? Tuongee nini? Eh? Tuongee nini? Mimi
Si maneno yetu. Kwani hao tukiwana walikuwa?
So, ningekuja tuongee ikiwa inakaa namna hii.
Sasa wewe unaanika vitu sasa ndio utafanya.
Kama uongo uko wazi namna hii, umenivunja moyo kutoka airport.
Nakufunja aje?
I came there expecting to see you and my kids. Na unafika hapa naona huyu na wewe. So what does it mean? Kwani mimi unanibeba mjinga aje na wewe surely? Unaona kama mimi sina akili? Ukuje kuniambia huyu mtoto wangu huyu.
Si hauna. Huyu mtoto ni wako. Kwa hiyo unafikiri mtoto ni wa nani?
Birth certificate yake iko wapi?
Na hali imefika.
Si iko.
I don't know what to do, but I feel
Iko. Kwanza inasoma majina yake.
huyu mtu anajua cha anaongea kweli huyu. You see, huyu ananipandisha hasira. You see, kwa nini ananisukumia mzigo na kuniwekea mambo ambayo mimi sijui? Kwa nini wakati tulikuwa tunaongea nawe kwa simu ulikuwa unaongea vizuri bila mambo mengi? Nyumba iko sawa, watoto sijui wako huku wako salama. Kwa nini nafika hapa nakutana na different story? Why? Why can't you be yourself? Why are you lying? Why? Can't you be yourself?
Watoto wako. Si nimekwambia watoto wako.
Si niwaone basi tafadhali.
Unaweza
Watoto wako.
Kwani tunazungushana namna hii?
si utume huyu aende aite hao watoto wakuje.
Wacha kunizungusha akili bana. Can't bring them here, I want to see them.
Tuma huyu aende aite hao. Wenzako wako around.
Tuanzie hapo kwanza. Niwaone ndio tuanze kuongea.
Watoto wanacheza.
Si uwaite.
Madam, madam, I am here.
Hawawezi ona baba yao. Si ulisema tukifika kwa nyumba utaona watoto.
Call them.
That's what you said.
Yes. Uko ulisema the same.
Ulisema tukifika kwa nyumba.
Tumefika hapa, you are like this again. Women, what's the problem? Yani, surely.
Uko sure hawa watoto wako?
Watoto wako.
Waite.
Walete. Wewe kuna uongo, kuna kitu unaficha.
Hakuna kitu naficha.
But nipatie namba zao niwapigie.
Nimekwambia simu
Nipatie
Lazima wako na simu.
iliharibika.
wanatumia namba gani?
Hawezi kosa simu.
Simu iliharibika.
Simu iliharibika.
Hii mwanamke atanizungusha huyu bwana.
Haifanyi.
This woman is trying to play with my mind.
Simu haifanyi.
Kila kitu nasema hivi, kila kitu naongea hivi. Si useme ukweli, watoto wako wapi?
Nimekwambia watoto wako.
Mbona unanipush sana kwa hiyo extent?
Sina kwambia watoto wako.
Kwa nini unanisukuma mpaka unikasirishe?
Kwani?
Kwa nini?
Hapana, watoto wako na wako safe.
Kwa tunashindia kitu moja. Bring them here, I want to see them.
Ama wako bedroom.
Where are they?
Watoto wako bedroom, lakini watoto wako.
A very simple thing, a very simple thing.
Wacha nichungulie bedroom kama kuna kitu hapo ndani.
Bring the children here. Kitu gani huko? Mtoto anaweza kuwa amejifungia hapo kweli hapo ndani.
Hakuna kitu hapo. Nothing in the bedroom.
Where are you going again? Unaenda wapi wewe?
Eh? Mimi siendi mahali.
Wewe kaa hapa. Kaa hapa.
Na huyu nani amempea ruhusa ya kwenda kwa room yetu?
Wewe utafika mahali unizungushe alafu unanisimamia. What I just want is watoto wangu hapa.
Watoto wako.
Bila wale watoto hakutaenda vizuri. Because me I'm feeling kuna mahali unataka kunichezea wewe. Watoto wako wapi? Where are they? So nime travel all the way kukuja kufika hapa kuanza kufanya makesi. Is it so? Surely. Surely. A very simple thing. Where are the children? Ndio tuongee vizuri. Wewe unasema tukae tuongee, wako wapi?
Kaa chini tuongee. Punguza hasira, kaa chini tuongee. Watoto wako.
Wewe unanijua vizuri na hasira zangu. Usinisukume kufika hapa tafadhali. Nimekuja na mood mzuri tusherekee, lakini wewe unataka kunichafulia. Now I'm here, I'm seated. Where are my three children?
Si mmoja ndio huyu.
Mimi nimekwambia usiniambie story ya huyu mtu. Mimi simjui. Mimi simjui. Kama umeuza watoto umeleta mwingine katikati umereplace, hiyo ni wewe na hiyo maneno. Me, I don't know huyu.
Ala, unaongea hivyo mbele ya mtoto?
Mimi simjui. I don't know this kid.
Hata huna aibu.
Hii sura nimekuambia sio yangu na mimi sikuacha mtoto mwenye anafaa kukua hii age.
Sasa unataka alie ama unataka afanye nini?
Mimi nakuuliza kama ni huyu ndio mtoto mimi nilizaa, eh? Mimi sikumwacha kwa ile nyumba niliwacha. Kwa hivyo ukatoroka kule ukuja kukaa hapa na huyu.
Wewe umekaa miaka ngapi nje?
It's only 15 years.
Sasa 15 ni kidogo. Kama unaona kama 15 ni miaka 2.
But whatever the case. Sasa mimi nilikuja lini nikaongezea huyu? Ebu,
Usitake kukosana.
So let me understand something though. You had all the three kids before you left.
I left three kids.
So they were there already.
Already.
But huyu tukimwangalia hafiki 15 years.
Hapana, hafiki 15 years.
So watoto wako wako more than 15.
Yes.
15 and above.
Mkubwa ako 19.
Mkubwa wako 19.
Yes.
Mwenye anamfuata 17.
17. Yeah.
Alafu wa mwisho
Mwisho zite 14.
So unaona hata amesahau.
14.
Hata akumbuki.
14.
hajasahau.
Jesahau.
Unaona mtu akianza kupandisha. Kwa nani mwenye anajuanga miaka ya mtoto?
First born. Okay. Huyu
Alafu anze kuniambia huyu ndio last born.
miaka mingi sana ako nayo ni 13 ama 12.
Mimi ndio nilikupeleka hospitali ukienda kuzaa. Mimi ndio nilikupeleka mimi mwenyewe. Na hata wakati unaenda kufanya hiyo mambo ya scan na kila kitu tulijua wa mwisho huyu before I left this country. Leo niambia huyu ndio mkuja ya mwisho. Kwani alibadilishiwa wapi?
Ama after amezaliwa alirudi kwa tumbo akatoka tena.
Wewe kama umeuza wewe uka replace na huyu, wewe sema hapa sasa ina. Hebu sikiza, tusiende mambo mengi sana. You know, I don't have time to argue and nichafue tu mood yangu namna hiyo. Can you tell me watoto wako wapi? You are a grown up. What is the problem of explaining yourself? Kuliko kunizungusha namna hii namna hii kama mtoto mdogo. It doesn't add up.
Watoto wako. Unajua venye ulikuwa umesema utakuja Krisi tusherekee na wao. Na hukukuja. Sasa watoto wakaboeka. Ikabidi ni watume ushago. So unaona? Juu walisema kama father hawezi kuja daddy, eh?
Wakaboeka.
Hapana,
Wakaboeka.
Wakasema watoto, by the way watoto walikasirika.
hiyo hata mimi nakataa. Okay, lakini ongea tu.
Wakasema sasa mbona daddy anadanganya?
Lakini si umesema sasa wanacheza. Wanacheza ushago.
Sasa ningemfanyia nini juu amekuja na hasira zake? Ningemwambia nini?
When I came, mimi nimekuja airport nikiwa nimekuja na hasira kweli.
Mtu akikuja na hasira utamwambia nini na anashindia watoto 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 watoto?
Alipata hasira wakati ulikataa wakati umemletea mtu unasema mtoto wake na yeye anajua si mtoto wake.
Wakati nimeona unakuja na huyu. Yeah. Alafu tuko tumeelewana, you are coming with the all package of watoto wangu, familia.
Na huleta watoto wake.
Mimi naona picha ya familia kwa macho yangu. Naona wewe na hii kiumbe ingine umekuja naye mimi sijui. Huh?
Kwani mama, dada ananiita mimi ni kiumbe?
Ako na madharau kwanza.
Wewe ni kiumbe kwa sababu hakujui.
Sorry for that. But
Yaani ako na madharau. Ako na madharau sana. Tulia mama.
ni kunikasirisha, mmenikasirisha because you mimi hamwezi nizungusha akili namna hiyo.
Hadi dada ananiita mimi ni kiumbe.
I've been there working so hard for my family. But I come here nakutana maso zingine tu, huyu unaletewa huyu hapa mara huyu mimi no. Can you tell me the truth kabla mimi nitoke mlango niende na utawahi niona tena?
Watoto wako ushago. Sasa na wewe unasema kutoka na hujakuja na kitu. Wewe umekuja na nini?
Hii month nimekutumia pesa ngapi?
Wachana na month. Wewe venye umeingia hapa, umeingia na nini?
How much did I send you for Christmas?
Mimi sitaki hata kunitumia.
Umekuja na nini yenye wacha kutuma kitu yenye umebuy tu ukisema napelekea bibi yangu yuko.
I want my children first, niwaone, niwapate kama package, mimi niwapatie kenye nimekuja nacho.
Hapana, watoto nimekwambia wako watoto wako ushago.
You see? You see? You see this woman?
It's a problem here.
You see? Hata mtu kama unataka kusamea mtu, unasamea mtu kama huyu kweli?
Ni ngumu.
Mtu anakuzungusha namna hii aseme ukweli.
Tukiwa airport wako kwa nyumba.
Akasema alafu
Wanakuja kwanza wako njiani. Kidogo kidogo wako kwa nyumba. Tumefika kwa nyumba, they are not there. Wamehama. They are living in a different house.
Huyu mtoto ni wa ule jamaa alisema Dismas.
Dismas. Kwa hiyo baba yako
Na huyu Dismas, kwanza Dismas ni nani? Because now it means hii nyumba ni kama ni ya Dismas.
Sasa unaanza kuongea nini bro?
This house is for Dismas. Because why did you leave the house that I left you?
mwenye nyumba.
Na kila kitu ndani. Mahali watoto wanaweza wakalala na kila kitu. Now you are here. Hao watoto wakirudi watakaa wapi? This is a one bedroom house.
Watoto tunaonananga na wao.
We sasa mambo yako imekuwa ngumu. I mean, I can't bear this anymore.
Unajua
Because mara mtoto wako nyumba, wako kwa barabara, tena ndio wako ushago kwenyu ama kwa nini?
wanacheza wako ushago.
Kwetu.
Wako kwetu.
Tunaweza piga simu nyumbani?
Unajua simu hata alisema mouthpiece ni mbaya sikia mtu.
But how sure am I? Mwanamke ni muongo huyu. Huyu ni muongo huyu.
Huyu mtu anadanganya. Sasa
Oh, unaweza kana mtu kaa yuko nyumba kweli huyu anaanza kukua huyu.
But nilikuwa nimemwambia nitamtumia pesa atengeneze.
Ha? The last time nilitaka kuongea na watoto, ulikataa niongee na wao. I wanted to know walikuwa wanahitaji nini. Because I was coming back. Kama ni simu ningewakujia na simu. Even buying a phone for them is not a problem.
Si umekuja tu bado watakuja utaenda wabaie. Si hapa bado wanauza simu Kenya.
Ah.
Simu nzuri.
Bro, hapa mi sioni. Sioni. Yeah.
Sasa unaenda wapi?
This kind of a woman, very risky.
Unaenda wapi sasa?
It's very risky. No, hiyo hata si shida yako maana naenda. Sababu mimi kitu ya maana nilikuwa nimekuja kuona familia na siwezi kaa hapa.
hii si nyumba yake.
I bet niacha niende kwa mamangu basi nyumbani.
Nyumba yake ilitoka kwa nyumba yake.
Tuende kwa mamako.
Yes.
Fanya nini kwa mamako?
Hapa nitakaa wapi? Hii nyumba ni ya Dismas, si yangu.
Nani amesema ni ya Dismas?
You mentioned Dismas.
Miss? Yeah.
Wewe umemwona?
Mimi okay, don't ask me those questions tafadhali. Wewe mwenyewe uliniambia na mwenyewe ukataja ukipiga simu kwamba unakuja kuona Dismas. So tumeona hii nyumba yenye ilikuwa yangu haina watu ndani, imewachanishwa. Hii sasa hapa ni kwa nani? Na hata umejificha uniambie unakaa wapi. If you could not just have tracked to reach here, tungejua unakaa wapi wewe. Ah, wewe mambo yako mimi nimewachana nayo. I'm going home to my mother.
Hapana.
Wewe kaa vile utakaa. Until ile siku utakuja kukua mkweli uniambie ukweli mahali iko. Because hii ulimi yako inazunguka hivi. Uongo tupu. And I'm tired of this lie. I can't again continue with this one. Bro, mimi siwezi. Hali imefika, wacha ifike hapo. Mimi sitaki hiyo story tena. I'm tired.
Sasa watoto.
Watoto ile siku atakuwa na wao, utajua next. Because I have come, I came for my family. There's no family. I can't sit here like nikae na huyu mwingine, huyu mtoto mimi simjui. What if Dismas aingie hapa?
Huyu mtoto ni wako.
Nitafanya nini?
Itakuwa nini?
Ni nini unasema eti mtoto si wako?
Itakuwa nini?
Wewe unataka watu wauane tu bro.
Oh, unataka kuniwekea mtoto tu.
Mama, mbona unanidanganya?
Wewe unajua baba yako, wacha tuongee ukweli.
Mungu, mbona una roho ngumu namna hii wewe?
Do you know your father?
Huyu mtoto si wangu huyu.
Eh,
Baba yako anaitwa nani?
babangu anaitwa Andrew. Mama ananiambia hivyo.
Mam huwa anakuambia hivyo.
Anakuambia hivyo.
Baba yako huwa anakuja mara ngapi kwa nyumba?
Wewe acha kukaa na mtoto.
Babangu sijawahi muona.
Hujai muona?
Huwa naongea na yeye.
Unaongea hii sauti ndio unaongea nayo?
Huwa mnaongea na yeye.
Ah, uongo kabisa hiyo. Mimi nakudanganya kabisa mimi.
Wewe ushawahi ongea na yeye mtu kama yule?
Mimi sijaongea. Sasa kama nikiitisha watoto anapatiangi watoto.
So kama unaongeanga na baba yako basi huyu si baba yako.
Mama aliniambia ni babangu.
Alikuwa baba yako kwa nchi gani?
Aliniambia uko nje ya nchi lakini anakuja.
Kutoka lini?
Mama aliniambia leo tunaenda kuchukua dadi.
Si ndio Dismas mlikuwa mnaenda, sio mimi?
Ni wewe.
Hapa.
Mama yako alisema Dismas.
Dismas ni muende pengine baada ya kwa airport mwende mchukue huko, sio mimi, sio mimi si Dismas mimi.
Ama tuende hapo tuangalie baba yake.
Hamwezi nilazimishia tu kitu namna hiyo.
Ama bro mchukue tu mlee tu kama mtoto wako.
Ah, hapana. Sasa mnaanzia mahali penye sijui nini kiliendelea.
Lakini lazima kwanza uone watoto wako.
At least ukweli angeniambia ukweli. Nijue vile kulienda.
Yeah.
Kunificha then kuja kunilimbikizia ati mtoto ni wangu. That's wrong.
Can you just be honest?
Hiyo ni makosa. Like mbona, because I've been away, yes.
Just be honest.
Angeniambia tu kumeenda ABCD, watoto wako huku, wako huku. Mimi roho yangu itulie, ndiye akuje kuniambia story nyingine baadaye.
Ya mtoto mwingine.
Lakini amenianzia uongo from airport. Sasa nitamwamini aje?
No, let's do it this way.
Najua labda kuna kitu yenye najua ni wazi kuna siri kubwa sana yenye anaficha. Can you just be honest with us? Utuambie watoto wake watatu wako wapi?
Just be yourself.
Huyu ni nani? I'm sure the way he's talking, akiona watoto atatulia. Unasema ako na hasira, it is true. Ako na hasira kwa sababu you've lied to him. If you can produce the kids, the rest will follow. Na pia utueleze vizuri who is Dismas. Anasikia kweli?
So anasikia. So have you been lying to me on the phone because ni pesa ulikuwa unataka? Lakini inakuja kunapata vitu kwa ground ni different.
Ulikuwa unasema unatumia 25,000 ya rent, ndio?
Aje.
This is a one bedroom.
Yes.
Based on this location haifiki 25,000.
Unapeleka wapi pesa nyingine? Ama ndio unalelea Dismas naye?
Ama unalea mwanaume mwingine. Yaani unatumiwa pesa na your husband.
Alafu unaweka mwanaume mwingine.
Unaweka mwanaume mwingine sasa baba ya huyu. Uko sure? Unajua wewe ni mtoto.
I need to follow up on this matter.
Nataka uongee ukweli, utasaidika. Sawa? Tell me the reality. Do you know your father?
Mama ananiambia ni huyu, hadi ananionyesha picha.
Picha. Hakuna mtu mnaishi naye kwa hiyo nyumba kama baba yako.
Hakuna.
You are sure about that?
Yeah.
Ah, like the mother like the daughter. Hao wanaona wameshikana hao.
Sasa na mtoto anakuambia na huwezi sikia na unaona anaelewa.
Hakuna kitu mimi sina hiyo sura kwa picha yangu kabisa. Sina kabisa. Najua watoto wangu wenye niliacha nawakumbuka vizuri na nilikuwa nimekuja nikiwa nao kwa macho yangu picha na waona ndio hao wewe na watoto wangu watatu.
Unajua
Mimi siwezi kana mtoto wangu mimi bana. Huyu si wangu. Nataka kuniwekea maneno. Say the truth tujue hapa kwa meza what is happening. If it is kwamba you just be yourself. Kuliko kuanza kunizungusha kama mtoto mdogo, it is painful bana.
hawa watoto wako nyumbani wapi?
It's painful. It's painful.
Wako kwetu, wako na mamangu.
Wako na mamako. Nipe namba ya mamako.
Walienda lini kwanza?
Mouthpiece haifanyi.
Mouthpiece haifanyi.
Walienda lini?
Hawa watoto wenye walikuwa wanacheza
When I was
Walienda Christmas.
leo mpaka leo hawajarudi.
Jioni tu nikawapandisha gari wakaenda. Walisema kama dadi hajafika, hatukai hapa, wacha tuende tusherekee na shoshi.
Ah, huyu mwanamke ni muongo huyu.
Acha ni confirm kitu.
I spoke to her on 25th night masaa 3 akiniambia kwamba watoto wako wewe wako na yeye.
Yeah. Wako na yeye.
Sasa si ananiambia walipanda hiyo jioni wakaenda.
Sasa juu ulikuwa huku umeingia, ningewafanya aje?
Ilituma
Mimi niliwapandisha gari wakaenda jioni na singetaka kukuambia eti wako hapa. Eh? Ungeleta shida.
hey, madam.
Mi ikabidi sasa juu hukufika, mi nikasema acha watoto waende nyumbani wakasherekea na shosho yao.
Hey.
Wewe ningefanya aje?
Ah, hey, hii muziki ah.
Na watoto wamekuongoja hawajakuona.
Wewe sikujua ni muongo namna hii. Aki ulipobadilika wewe hukuwa namna hii.
Hapana.
Wewe ni muongo siku hizi mimi na mbona?
Si eti mimi ni muongo.
Ah.
Mmekuwa pamoja kwa muda gani?
No, is 20 almost 25 years. Yes.
Unataka kuharibu ndoa yako kwa mchezo.
Si eti naharibu ndoa. Wewe unaona hata amekaa miaka ngapi nje?
Utaiharibu.
15 yote.
So ukatafuta mtu mwingine.
Si wa kushikilia tu, lakini hajai kuja kwa nyumba.
Bro, tulia kwanza.
Kuna kumpasua huyu mtu.
No, bro.
Kwa nini anaongea, kwa nini anadanganya alafu anafika hapa anaweza ku
Wewe kwani hujapata mzungu huko nje? Huko hivyo hujakuwa na mtu?
Madam, I went there to struggle for this family.
Sijakataa, lakini hii miaka ni mingi.
I went there, I'm going through a lot because of you people.
Sijakataa.
For you to get something that you are getting on the table. Then unaniambia mimi sikupata mzungu eh? Huh?
So ulikuwa ulitafuta mtu kwa sababu yeye alikuwa na mzungu.
This is being rude. It's being rude.
Wewe unajua tu venye wazungu kwanza unapata wanapenda watu werefu venye ako hivyo na hiyo size yake, alafu tena ni mweusi. Si unajua venye watu wazungu wanapenda watu kama hawa.
This woman is rude. Madam, unanipandisha hasira.
Wewe niambie 1 2 3 10 15 15 years. Hata wewe unaweza kaa 15 years ukiongoja mtu aje.
But tulielewana.
Wewe ulishindwa.
We damu
Lakini tayari mfuatilie.
Tulielewana.
haipikiwangi ugali.
We agreed that I'm going out, eh? We agreed.
Damu haipikiwangi ugali.
Damu ipikangu ugali.
Ndio kama kuniletea huyu sasa.
Sasa ukaenda kutafuta huyu.
Ile.
Si eti nikaamua. Kaa chini babe, tuongea.
Ati nani?
Babe.
Naongea nini? Tunaongea nini?
You are not serious.
Tunaongea nini hapa? Tunaongea nini?
Kwa sababu you are lying.
Nimezunguka kila mahali huko, nyumba huko, hakuna huko mpaka nimefuata hapa now see the lie.
Unajua tumezunguka sana by the way.
Surely. Sasa mimi nakufuata kwa nini?
Hii nyumba kwanza mahali imejificha sana.
Surely. Surely.
Imejificha. We've made a lot of corners.
Hata kama ni wewe binadamu surely. Ingekuwa wewe ndio mimi, how could you feel? You are outside, you are coming back for your family and then you find this, then all the story, oh, like that, whatever. Surely. Na pesa mimi natuma zote hapo. I have even money. Ingine yaweka kando kwa sababu ya future yenu. I bought a land for you. Huh? Next month I was to buy a car for you. Kumbe ingebebwa na Dismas ndani.
Dismas tena tusiongelee mambo ya Dismas.
You see, I was doing a different family. So my money was to make a different family.
Tusiongelee mambo.
Is it so?
Hapana.
Mimi nateseka na wewe unakula raha na mwanaume mwingine, si ndio?
Mambo ya Dismas iliisha, hata si Hapana.
Na unalea huyu na pesa zangu, si ndio? Fine, fine, fine. It's okay. It's okay. Miaka ndio hii imeenda 15. It's okay. Sawa. Dismas na huyu na wewe, fine. Let me go home to my mother, nikae huko kidogo masiku zangu, I'll know what to do next. Because mali imefika, I cannot handle it again. Ungeniambia ukweli from the start. Kwani unizungushe kama mtoto? From the airport till here.
Sasa naweza kuambia airport kitu kama hiyo huko.
Taking hours.
Huko naweza kuambia kitu kama hiyo kweli.
Okay.
Yeah.
Mimi nataka nikupatie nafasi bro.
Mimi umenitoka, sitaki story ingine na wewe.
Acha nimuulize swali. Nataka nikupe nafasi ukae chini.
Umenitoka, sitaki wewe kabisa.
In fact utakuja ukae hapa, mimi nikae hapa. Ndio maneno ni kama ikuja vizuri. I want us to talk.
I came home to celebrate, man.
Nataka uongee tu vizuri. Unajua anasikia vibaya kwa sababu ana feel kama ame sacrifice vitu mingi sana because of you.
Came home to celebrate. All the way from America,
But it is to his surprise umekuwa na mtu mwingine.
all the way.
Alafu unasema boldly ni wa kushikilia tu. Lakini kuna kitu imeshikiliwa hapa kando. Naomba tukae chini, tujaribu kuongea kidogo. Ikishindikana itabidi tuondoke. Until next time.
Hey,
Naomba ukae chini.
I don't trust you again.
Bro, naomba ukae kidogo. Ukae kidogo. I want us to have some talks.
Hey.
Now, let us table this thing bila kupiga chenga.